Na namshukuru sana Mzee Mkapa kumuona bado anaendelea kufanya kazi yake. Mfuko huu nafikiri alikuwa si tu kwamba alikuwa ni sehemu ya waanzilishi wa kusimamia, lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao. Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kula. Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo, pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi anaipatia nauli. Na Mheshimiwa Mkapa kweli nilitumia kwa makusudi aliyonipatia, na hatimaye leo naendelea kufanya kazi ya utumishi kama ambavyo ulini.
Mheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wana usemi, kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto. Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio masikini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya masikini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa, au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. CHAMWINO kwa watani zangu wanapotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe Anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa.